Nashangaa tu basi Tonombe anakutandika goli, watu wanashangilia na wake anashangaa amenifungaje. Kwa hiyo sasa nawaomba mashabiki popote walipo tujitokeze kwa wingi kila inapocheza Yanga.
Kwa jina naitwa Ngorokoro Paja, shabiki Migomba, shabiki majani wa Yanga. Binafsi kama alivyozungumza mwenzangu awali kwamba lengo letu ni kuwahamasisha mashabiki wenzetu wa timu ya Yanga wajitokeze kwa wingi kwa sababu huu msimu ni mzuri, tunaenda kukwarua ushindi. Sasa hizi kuna mabadiliko makubwa tunayaona. Viongozi wetu wanachokifanya kwa kweli ni kizuri, wanajaribu kusajili wachezaji ambao wana kiwango, wana uwezo, wana nguvu binafsi ambazo zinawapa hamasa wale ambao wameenda uwanjani, ambao ndio sisi mashabiki. Tumefanya kutembea kutoka Dar mpaka hapa, sio kwamba tu hatuna hela, hapana. Hiyo ni kuongeza nguvu, kukutana na watu mlango kwa mlango, dirisha kwa dirisha, ili waweze kusogea uwanjani na kuishabikia timu. Kwa hilo tumefanikiwa, tumezunguka, tumefanya hivyo. Naona leo Arusha wamejaza uwanja, tumefurahi. Nimefurahia ushindi pia na nimefurahia mchezaji wetu aliyeanza upya, Saido Ntibazonkiza amefanya kitu kikubwa sana. Amecheza I say, kwa kweli nimependa kwa goli alilofunga lile, limetupa hamasa kwamba tutazidi kuja zaidi na zaidi, na 2020, 2020, 2021 lazima tuchukue ushindi.
Asante.
No.
Yuko huku. Yuko huku.
Baba, nashukuru nimeingia uwanjani. Mpira nimeupenda kwa kweli. Washabiki mmejitahidi kutoka sehemu mbalimbali. Nashukuru sana, na mimi nimeitikia wito kutoka huko Kiteto ndani ndani Simanjiro. Nadhani wengi wananikumbuka sana wa Bongo Star Search. Lakini nimeitikia wito wenu japo nimekaa nje ya ulingo, ila nimeshangilia tu mabao niliyoona kwenye TV. Na inafurahisha sana Yanga kama meno yangu imekuja kucheza Arusha. Maana katika misimu yote Simba tu ndo wanakujaga. Lakini Yanga leo ni wametufurahisha kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kufika Dar kwa tiketi kuishangilia Yanga. Lakini leo serikali ya Magufuli na CCM wamekongamana wakaona bora watuletee kijani yao hapa hapa stadium kama Magufuli alivyokuja akatuahidi. Na kweli miundombinu tunaiona, lakini bana tunashukuru na sisi tunatamani tutoke, wengine ni wasanii, wengine ni wacheza mpira, na sisi tunatamani tuwe na hivyo vipaji ili tuwe zaidi ya hao.
Kuzungumza. Kwa jina naitwa Mbiru Charles almaarufu Rais wa Machinga. Nashukuru sana, nimewasapoti wenzangu. Sisi Simba huwa mara nyingi hatuna roho kubwa ile kufanya wenzako wamekuja afu uonekane, au sio? Ila mimi niwaambie tu wana Yanga kwamba hivi siku zote hata jeshini wanatangulia mgambo, wanajeshi wanakuja. Wanangu, msijiamini mia ya mia. Tunakuja, tumeenda wapi? Mpira sio vita, au sio bwana? Mpira ni dakika 90, tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba siku zote hata jeshini wanatangulia mgambo, wanajeshi wanakuja. Kwa hiyo muwe makini, msiamini mia ya mia kwamba ndo kwa ngazi ya mbele.
Wewe baba. Kwa majina natambulika kwa Selemani Ramadhani Masanja, wanangu wote, wanayanga wote, nawaambia ukweli, ili kombe ni la kwetu, kwa sababu tunawaambia watu kwamba sisi tumekuja kivingine. Hii sio Yanga ya zamani wazee, hii ni Yanga ya kizazi GSM. Huyu ndio GSM. GSM ameamua kutufurahisha wanayanga, na sisi tunamfurahisha kwa kujaza uwanja, na tutaujaza popote pale. Nakumbuka walikuja wao wale ndugu zangu mikia wakajaza tu pale kidogo, mimi nimejaza wote wote mashahidi. Yanga bwana itabidi kuwa Yanga na GSM watabaki kuwa hivyo hivyo. Ya, sisi ni noma, mimi najaza. Kwa hiyo bwana, chawaomba Yanga waendelee kufanya hivi hivi. Na huyu ndio mkoko Tonombe teacher. Mwah. Na huyu ndio mtani wangu. Tunaendelea kujaza.
Kwa majina naitwa Shedrack Mganga Rajabu au aka Bambo. Kwanza nitoe pongezi kwa GSM. GSM wanatufanya sasa hivi tunatembea kifua mbele. Hii yote ni kwa sababu nguvu ya pesa. Nguvu ya pesa leo imeanza kuonekana. Huyu mtu anayeitwa Saido, huyu anaitwa Saido Berahino. Mimi sitaki kumuita Ntibanzinka. Huyu anaitwa Saido Berahino kwa sababu Berahino naye ametokea hapo Kongo. Hivyo tunawashukuru kwa sababu mwaka huu 2020 2021 kombe lazima liende Jangwani. Piga ua, kataa, kubali. Anayesema kwamba katanguliza mgambo, Waswahili wanasema aliyetangulia katangulia, na aliyeona jua wa kwanza ni wa kwanza tu. Kichwa sikio haliwezi kuzidi kichwa. Hivyo tunasema hivi, sisi tumetangulia, anayekuja ataendelea kujikongoja.
Lakini kuamka, lakini hawezi kufungua mlango.
Tunasema hivi, sisi tunachokisema, nyinyi mtabaki kupiga bla bla. Kufungwa kwetu sisi labda tuje tufungwe na hakimu, lakini hatuwezi kufungwa na timu aina yoyote. Kwa neno lingine tunasema hivi, kuipenda Yanga kinakuchoma, watachonga sana ila hawataweza. Kuipenda Yanga kinakuuma, wacha kikuume na kitakuuma mwaka huu.
Ushawahi kusikia ile ya kwetu? Ushawahi kusikia ile ya kwetu? Ile ushawahi kusikia ile ya kwetu? Na tutampiga yoyote anayekaa mbele, si wana utawa kuna upele. Chenga na pasi ndo zetu kama mbele, magoli mashuti kama mbele, wataweza wapi bwana kushindana na Munyama?
Ngoja ngoja kwanza bwana. Ngoja bwana. Weka fresh mwache kimaro.
Baba, matusi.
Ah, hapana. Bwana, mimi naitwa Suli Kurunya kutoka Singida Kisisi Mlimani. Kwamba mimi mshabiki mmoja mzuri sana wa Yanga, kwamba nilikuwa nawaambia rafiki zangu kwamba huu moto hawezi wakafanana naye. Watani wangu wazima wasio jaribu kabisa kuzungumzia swala letu. Sisi ni watu ambaye ni hatari sana. Kwa hiyo msije mkatusogelea kabisa. Kwa hiyo nampa jamaa yangu hai mmoja wa nyumbani anaitwa Charles Omari, nampa pole sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hivyo.
Sawa sawa.
Hawaruhusiwi kusogelea mic.